Asubuhi ya leo ndugu na dada, hebu na tukaingia katika kitabu cha Hesabu 26, Hesabu 26. Tumai sote tuko pale. Hebu tusomee from 1.
Na gũgĩkinya atĩrĩ
Soma 1 na 2.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa mũthiro ũcio, Jehova akĩarĩria Musa na Eleazaru wa Harũni mũthĩnjĩri-Ngai akĩmeera atĩrĩ, "Tarai kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli, mũtare andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 20 na magakĩria hau, o ta ũrĩa nyũmba cia maithe mao itariĩ, nao nĩ arĩa othe mangĩhota kuumagara mathiĩ ita-inĩ cia ciana cia Isiraeli."
Ati ikawa baada ya hiyo pigo. Kumbuka kuna pigo ilikuwa imeshuka Israel na wakawa kupigwa sababu ya ile dhambi walitenda. Wakati Balaam alipeana mafunzo ya vile wataweza kuwamaliza Israel, na Israel wakaingia katika dhambi, na sababu ya hiyo dhambi kukawa na pigo ilishuka. Na tunaambiwa baada ya hiyo pigo Bwana akanena na Musa na Eleazari mwana wa Haruni. Eleazari alikuwa ndio mtoto wa Aaron. Sasa yeye ndiye amekuwa kuhani mkuu in place of Aaron, na kuwaambia, fanyeni jumla ya mkutano wote wa wana wa Israeli tangu umri wa miaka 20 na zaidi, na nyumba za baba zao hao wote katika Israeli wawezao kutoka kuenda vitani. Kisha Musa na Eleazari kuhani wakanena nao katika kwa hivyo wakaambiwa wahesabiwe wote ambao ni umri wa miaka 20 na zaidi, 20 and above, wahesabiwe wote kule Israel. Na hawa kumbuka, ni vijana ambao wanaweza enda vitani, wanaweza kupigania Israeli in case kuwe na vita. Sasa wameambiwa wahesabiwe wote ambao wako 20 years and above. Hao ndio wangeweza kupigana kukiwa na vita. Hao ndio wataenda mbele na kupigania Israeli. Kumbuka bado wanaenda katika nchi ya ahadi, na kule watakapofika kutakuwa na vita, kutakuwa na kuinukiwa, kutakuwa na they will need kuwa na jeshi yao ya kupigana. Na sasa wanaambiwa wahesabiwe watu wote ambao wako miaka 20 na zaidi wa nyumba ya baba zao wote wawezao kutoka kuenenda vitani. Kwa hivyo ndio wajue ni wangapi wako nao watu wanaweza enda na kuenda vitani. Hebu soma 3 na 4.
Nake Musa na Eleazaru mũthĩnjĩri-Ngai makĩarĩria nao kũu werũ-inĩ wa Moabi, gũkuhĩ na Jorodani, o kũu Jeriko, makĩmeera atĩrĩ, "Tarai andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 20 na magakĩria hau, o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa na ciana cia Isiraeli iria cioimire bũrũri wa Misiri."
Musa na Eleazari kuhani wakaenda nao katika nchi tambarare ya Moabu karibu na mto wa Yordani huko Jeriko, wakawaambia, fanyeni jumla ya watu tangu umri wa miaka 20 na zaidi, kama Bwana alivyomwagiza Musa na wana wa Israeli hao waliotoka nchi ya Misri. Hao tunaona bado wako katika nchi tambarare ya Moabi. Hii ndiyo kambi yao ya mwisho kabla ya wao kuingia, kuvuka na kuingia sasa the promised land, waende wakachukue kile Mungu aliwapatia, ili wavuke sasa mto Jordani waende na kupigana. Sasa wanaambiwa wahesabu watu wakiwa pale, na wahesabu kila mtu 20 years and above, watu ambao wanaweza enda vitani. Na sasa from 5 kuendelea tunaona sasa wakihesabu hao watu ambao Wangeinuka na kwenda vitani. Sasa wanahesabu kila kabila, every tribe wahesabiwe. Kama ni kabila ya Ruben, kama ni kabila ya Zebulun, wote wahesabiwe, wajulikane ni wangapi. Na tukikumbuka ya kwamba Abraham alikuwa na mtoto Isaac. Isaac nao akawa na watoto wawili, Jacob, Esau na Jacob. Lakini Jacob ndiye alikuwa mtoto wa ahadi. Naye Jacob akawa na watoto 12. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tukiwakumbuka kulikuwa na Ruben, Simeon, Levi, kulikuwa na Juda, Isaka, Zebulun. Hao wote walikuwa ni watoto wa Lea. Alafu kukawa tena na Asha, Gad na Asha ambao ni watoto wa Zilpa. Kukawa tena na Dan, Naftali, watoto wa Bilha, Joseph na Benjamin ambao walikuwa ni watoto wa Rachel. Bwana asifiwe.
Amen.
Joseph alikuwa na watoto wawili, Manase na Ephraim. Na hawa Manase na Ephraim, kumbuka Jacob aliwachukua akasema wao ndio watakuwa kama watoto wake. Bwana asifiwe. Ambao walikuwa ni watoto wa Joseph. Na akawabariki Manase na Ephraim. Na wakati alibariki, alikuwa akiwabariki, kumbuka Manase ndio mzee. Sasa alikuwa akitaka awabariki watu wawili, lakini akabariki Efraimu ndio kama awe hata mkubwa zaidi ya Manase. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo akawabariki, ikawa ni kama ameadapt hao watoto wawili wawe wake. Ndio sasa tukisoma kuhusu makabila ya Israel, kabila ya Joseph, kumbuka sasa imegawanyika ni mara mbili. Kuna Manase na Ephraim, au sasa ni kabila ya Joseph. Bwana asifiwe. Manase na Ephraim wanajulikana kama kabila nusu. Kwa hivyo Manase ni kabila nusu, Ephraim ni kabila nusu. Lakini Jacob alipokuwa akiwabariki, alibariki Ephraim. Alisema wote wamebarikiwa, hata Manase amebarikiwa, lakini Ephraim atakuwa mkubwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo ni hiyo miaka ya kitambo, na hawa watoto 12 wa Jacob ndio walikuwa makabila 12 ya Israel. Naye Jacob jina lake likabadilishwa, badala ya Jacob akaitwa Israel. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Israel ni hiyo jina yake Jacob. Alafu sasa hao makabila 12 ni watoto wake wale 12. Lakini Joseph badala iitwe Joseph, hiyo kabila ikaitwa Manase na Ephraim. Bwana apewe sifa, ambao kila mmoja wao ni kabila nusu. Sasa wakaanza hesabu yao. Hebu tusomee 5 mpaka 11. Na tutakapokuwa tukipitia hii, tukiona hii hesabu yao, tutakuwa tena tunarudi pale tusikie kile Jacob alisema kuhusu kila kijana wake. Bwana asifiwe. As tunaona idadi yao, tuwe tunarudi tena pale kusikia nini Joseph alikuwa amesema, I mean sorry, nini Jacob alikuwa amesema kuhusu hii makabila. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuanze na kabila ya kwanza.
Na rĩrĩ, irigithathi rĩa Isiraeli nĩ Rubeni, nao ariũ a Rubeni nĩ aya: nĩ mbarĩ ya Hanoku ĩrĩa yoimĩte Hanoku, na mbarĩ ya Apalu ĩrĩa yoimĩte Palu, na mbarĩ ya Hezironi ĩrĩa yoimĩte Hezironi, o na mbarĩ ya Karimi ĩrĩa yoimĩte Karimi. Icio nĩcio mbarĩ cia Areubeni. Nao arĩa maatarirwo thĩinĩ wao maarĩ 43,730. Nake mũrũ wa Palu nĩ Eliabu, nao ariũ a Eliabu nĩ Nemueli na Dathani na Abiramu. Na rĩrĩ, Dathani ũcio wa Abiramu nĩo maathurirwo nĩ kĩrĩndĩ kĩu, na nĩo mokĩrĩire Musa na Harũni me thiritũ-inĩ ya Kora, hĩndĩ ĩrĩa andũ ayo mokĩrĩire Jehova. Nayo thĩ ĩgĩathamia kanua kayo ĩkĩmameranĩria na Kora, hĩndĩ ĩrĩa thiritũ ĩyo yake yakuire, o hĩndĩ ĩrĩa mwaki wacinire andũ 250 ũkĩmanina. Nao andũ acio magĩtuĩka kĩmenyithia gĩa gũkaania arĩa angĩ. No rĩrĩ, ariũ a Kora matigana gũkua.
Umesoma mpaka 11, eh?
Yeah.
Haya. Hebu tusikie vile Jacob alikuwa amesema kuhusu Ruben. Turudi tu hapo Mwanzo 49, soma 3 na 4.
49 3 na 4. Hii ni wakati Jacob aliita vijana wake na akaanza kuwabariki mmoja mmoja, akizungumza akisema wewe hivi na wewe hivi. Kumbuka hii kabila ya Ruben ni wale sasa wamezaliwa chini ya Ruben. Bwana apewe sifa. Sasa tunamsikia Ruben mwenyewe babake alisema nini kumhusu. Hebu soma 3 na 4, 49 3 na 4.
Atĩrĩrĩ, Rubeni we nĩwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa na kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wakwa. Gũkĩra nĩũkĩrĩte arĩa angĩ na ũnene na hinya wa gwathana. No rĩrĩ, wagagĩte o ta maĩ, na tondũ ũcio ndũgakĩra arĩa angĩ, nĩ ũndũ nĩwahaicire ũrĩrĩ wa thoguo, ũkĩũgwatia thahu. Hĩ, nĩ mũrũ wakwa wahaicire ũrĩrĩ wakwa.
Ati Ruben wakati Jacob alizungumza ati Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, alikipanda kitanda changu. Bwana apewe sifa. Ruben, kumbuka, alikuwa amelala na mmoja wa wake za baba yake. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo tunaona akiambiwa kwamba ni asiyetulia kama maji, hata kuwa bora kuliko wengine. Babake alikuwa amemwambia hata kuwa bora kuliko wengine. Bwana apewe sifa. Na hapa tukiingia 26, tukirudi pale 26 Hesabu, tunaambiwa kuhusu Ruben. Ruben mzaliwa wa kwanza wa Israel, wana wa Ruben, wa Hanok, jamaa ya Wahanoki, na Wapalu, jamaa ya Wapalu, na Hesroni, jamaa ya Wahesroni, na Karmi, jamaa ya Wakarmi. Hizi ndizo jamaa za Waruben, na hawa waliohesabiwa walikuwa 43,730, 43,730. Katika kitabu cha Numbers 1 tuliona wakihesabiwa tena pale, na walipohesabiwa walikuwa wako 46,000. Kwa hivyo kabila ya Ruben hapa tunaona ni kama wamerudi chini kwa namba yao. Bwana, nao wakawa ishara. Pamoja na hao wana wa Kora hawakufa. Bwana asifiwe. Na wakati unasoma katika kitabu cha Zaburi, especially ukifika 42, 43, 40, ukiendelea hivyo hata mpaka 49, wakati unasoma kitabu cha Zaburi utasoma hapo juu akisema hii ni Zaburi ya wana wa Kora. Bwana apewe sifa. Which means waliendelea katika service na hata tunaona wakiandika Zaburi later on. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wana wa Kora tunaambiwa hapa hawa walibaki, lakini Dathan, Abiram, watoto wao, familia zao, kila kitu chao, hata Kora walikuwa wa kumalizika. Kwa hivyo huyo tumesoma kuhusu ni Ruben. Haya, tuendelee hapo 12 to 14. Sasa tuingie kwa Simeoni.
Nao ariũ a Simeoni o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ nĩ aya: nĩ mbarĩ ya Nemueli ĩrĩa yoimĩte Nemueli, na mbarĩ ya Jamini ĩrĩa yoimĩte Jamini, na mbarĩ ya Jakini ĩrĩa yoimĩte Jakini, na mbarĩ ya Zera ĩrĩa yoimĩte Zera, o na mbarĩ ya Shaulu ĩrĩa yoimĩte Shaulu. Icio nĩcio mbarĩ cia Simeoni, nao maarĩ 22,200.
Amen. Simeoni tunaona ati na wana wa Simeoni kwa jamaa zao, wa Yemueli jamaa wa Yemueli, na Yamini jamaa wa Yamini, Yakini jamaa wa Yakini, Wasohari, Washuli. Hizi ndizo jamaa za Wasimeoni, watu 22,200. Sasa watu wa Simeoni, Simeoni alikuwa ndio the second born, Bwana apewe sifa. Naye wakihesabiwa wako 22,000. Walipohesabiwa mara ya kwanza katika Numbers 1, unakumbuka Numbers 1 tena tulipitia hii hesabu tena. Wakihesabiwa katika kitabu cha Numbers 1, watu wa Simeoni walikuwa 59,300. Bwana asifiwe. Sasa wameshuka wamefika 22,000. Bwana asifiwe.
Amen.
Obviously kuna jambo imefanyika pale. Idadi wameshuka in number. In fact wao ndio wamepunguka zaidi kuliko makabila mengine yote.
Namba yao sasa imetoka kutoka 59 wameshuka mpaka 22,000. Bwana asifiwe. Hii inaonyesha kabisa ni matokeo tena ya, kumbuka kulikuwa na pigo ilishuka. Bwana asifiwe. Na katika hii pigo ilikuwa imeshuka, kumbuka mkubwa wa Simeoni Zimri, yeye alionekana na mwanamke akipita pale mbele ya watu bado akilia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pigo hii tunaona hakika inaweza kuwa ili affect wana wa Simeoni zaidi, sababu wao walikuwa hata ndio wameingiana zaidi kule na wale wanawake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona idadi yao imepunguka kabisa, wamekuwa very very few, 22,000. Na namba yenu hakika ni muhimu kama kabila. Mkiwa wachache, that's not a blessing. Bwana apewe sifa. Wingi wenyu ndio inawapatia hata yani mahali maalum Israel. Bwana asifiwe. Kulingana na idadi yenu. Kuna hata wengine walikuwa wanaitwa na Mungu wanasema mimi kabila yangu ni ndogo. Bwana asifiwe. Inaikuwa expected kama kabila yenu ni kubwa, of course nyinyi mtaheshimiwa zaidi. Hawa tunaona Simeon wamepunguka, wamekuwa kidogo sana. Na hebu tuangalie Genesis 49, Jacob alisema nini kuhusu Simeoni? Tuingie hapo 49 5 to 7. Soma 5 mpaka 7.
Simeoni na Lawi nĩ a nyina ũmwe, nacio hiũ ciao cia njora no cia ũhinya. Atĩrĩrĩ, we ngoro yakwa ndũkanatonye cira-inĩ wao, o nawe ũnene wakwa-rĩ, ndũkanawĩgwatanie na ũngano wao, tondũ nĩmoragire mũndũ wa marakarĩte, na magĩtemanga ndegwa magũrũ, makĩmĩthuithia nĩ kũmaramara kwao. Marakara macio mao marogwatwo nĩ kĩrumi, nĩ ũndũ marĩ meĩ mũno. O namo mathũgũta mao marogwatwo nĩkĩo, nĩ ũndũ marĩ ma kũnũhana.
Amen.
Ngamaharaganĩria thĩinĩ wa Jakubu, o na ndĩmahurunjĩre thĩinĩ wa Isiraeli.
Amen. Simeoni na Lawi ni ndugu. Sasa Jacob aliongea kuhusu Simeoni na Lawi wakiwa pamoja. Hao ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Kumbuka Simeoni na Lawi, wakati dada yao walishikwa kwa nguvu, walishikana na walipanga na walienda wakaua watu sababu ya hiyo. Bwana apewe sifa. Jambo ambalo ilimshtua Jacob, sababu hata Jacob alisema mmefanya hata sasa huku kwote tutainukiwa. Bwana apewe sifa. Simeoni na Lawi ni ndugu, walikuwa na hasira na walienda wakaua watu wengi. Sasa baba yao hapa alipoita vijana wake akasema Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri, nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mishipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawanya katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Bwana apewe sifa. Jacob hakuwabariki. Bwana asifiwe. Hakubariki Simeoni na Lawi. Lawi, kumbuka Musa yuko katika kabila ya Lawi. Jacob hakubariki. Jacob alisema watawanyike. Bwana asifiwe. Na hakika tunaposoma hata tukiangalia Simeoni hawakuwahi kuwa kabila kubwa. Na hata wakati walikuwa wakigawiwa nchi, Simeoni ilipatiwa eneo ambayo iko ndani ya Juda. Kile Juda walipewa, Simeoni ilipatiwa hapo ndani yao. Bwana asifiwe. Hawakuendelea kuwa kabila kubwa. Na hapa tunaona katika Genesis baba yao akisema watawanyike. Hasira hiyo yao mbaya. Bwana apewe sifa. Na aliponena akasema watatawanyika. Na hakika hata tukiangalia Lawi, Lawi nao hawakusimama kama kabila wakawa na mahali pao. Pia wao pia waligawanyika katikati ya ndugu zao. Bwana apewe sifa. Kumbuka Lawi hawakugawiwa nchi. Wao nao waliishi katikati ya wengine.
Bwana asifiwe. Although na wao hii laana kwao ilibadilika kidogo, tutasoma tutakapofika kwa Walawi. Lakini tunaona Simeoni hakubarikiwa awe kabila kubwa, na hakika tunaona hata idadi yao imepunguka zaidi ya wengine. Bwana asifiwe. Ni vile tu tunaweza angalia hata Kenya, wakati unaangalia makabila, kuna vile wanaheshimika kulingana na namba zao. Ikisemekana hawa ni watu wanaishi kwa msituni fulani wachache, watu wanawapuuza. Lakini wale wanaheshimiwa ni kama wale wako wengi. Bwana asifiwe. Tunapoanza mambo ya politics, tutaona mtu ataheshimu wale sababu wanajua kuna kura nyingi pale. Bwana asifiwe. Na kuna wale wataangaliwa na kuona hawa hata wasipotupigia kura sio kitu. Bwana asifiwe. So na hawa tunaona Simeoni walipunguka wakawa wadogo zaidi. Na baba yao alikuwa amenena pale alipowanenea. Hebu turudi tena 26. Soma kuhusu Gad 15 to 18. Turudi tena hapo Hesabu 16 at 26.
Nao ariũ a Gadi o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ nĩ aya: nĩ mbarĩ ya Zefoni ĩrĩa yoimĩte Zefoni, na mbarĩ ya Hagi ĩrĩa yoimĩte Hagi, na mbarĩ ya Shuni ĩrĩa yoimĩte Shuni, na mbarĩ ya Arozini ĩrĩa yoimĩte Ozini, na mbarĩ ya Aeli ĩrĩa yoimĩte Eli, na mbarĩ ya Arodi ĩrĩa yoimĩte Arodi, o na mbarĩ ya Aeli ĩrĩa yoimĩte Areli. Icio nĩcio mbarĩ cia ariũ a Gadi o ta ũrĩa maatarirwo thĩinĩ wao maiganaga, nao maarĩ 40,500.
Gadi tunaambiwa na wana wa Gadi na jamaa zao. Sasa hapo tumeonyeshwa jamaa za Gadi wote. Kisha 18 inasema hizi ndizo jamaa za wana wa Gadi kama walivyohesabiwa kwao, 40,500. Kwa hivyo Gad nao walikuwa 40,500. Katika kitabu cha Hesabu pale mwanzo walihesabiwa at first kuwa 45,000. Kwa hivyo nao wamepunguka, lakini wamepunguka kidogo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Gadi nao pia wamepunguka kidogo, lakini hatuwezi linganisha kupunguka kwao na kupunguka kwa Simeoni. Bwana asifiwe. Ndio pigo ilishuka Israel pale, but Simeoni ndio tunaona wamepunguka zaidi tena sana. Hebu tuendelee 26. Sorry, 19:22. Juda.
Nao ariũ a Juda nĩ Eri na Onani, nao acio erĩ Eri na Onani makuĩrĩire bũrũri wa Kanani. Nao ariũ a Juda o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ nĩ aya: nĩ mbarĩ ya Shela ĩrĩa yoimĩte Shela, na mbarĩ ya Perezi ĩrĩa yoimĩte Perezi, o na mbarĩ ya Zera ĩrĩa yoimĩte Zera. O nao ariũ a Perezi nĩ mbarĩ ya Hezironi ĩrĩa yoimĩte Hezironi, na mbarĩ ya Hamuli ĩrĩa yoimĩte Hamuli. Icio nĩcio mbarĩ cia Juda o ta ũrĩa arĩa maatarirwo thĩinĩ wao maiganaga, nao maarĩ 76,500.
Sasa tunaona Juda wakihesabiwa na nambari zao, na wana wa Yuda Eri na Onani, nao Eri na Onani. Kwa hivyo sasa hiyo ndio wana wa Juda na jamaa zao wote wakihesabiwa pale. Tunaambiwa 21, na wana wa Peresi waliokuwa Wahesroni, jamaa za Wahesroni, Hamuli, jamaa za Wahamuli. Hizi ndizo jamaa za Yuda kama walivyohesabiwa kwao 76,500. Juda walikuwa 76,500. Bwana asifiwe. Kabila kubwa zaidi. Bwana asifiwe. Hakuna wengine walikuwa wamefikia hiyo namba, wao ndio wengi zaidi. Na walipohesabiwa katika kitabu cha Numbers 1, kumbuka Numbers waliambiwa wahesabiwe immediately walitoka. Kuna wakati waliambiwa wahesabiwe na wakahesabiwa. But sasa hii hesabu ambayo inafanywa sasa, kumbuka hawa ni 20 and above, which means wale walihesabiwa katika Numbers first hawako. Bwana asifiwe. Hao kumbuka, everybody 20 years and above alingojewa amalizike for 40 years. Bwana asifiwe. Kwa hivyo this is a fresh count. Wale walihesabiwa kwanza walipotoka, kumbuka Mungu alisema watarudi watakaa kule for 40 years mpaka wote ambao wako above 20 wakwishe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawa wanahesabiwa sasa ni wale walikuwa chini ya 20, wale walipohesabiwa sasa ndio wamevuka 20.
Bwana asipewe sifa. Kwa hivyo hii ni army mpya. Hawa sasa ni watu wapya wanahesabiwa. Na wale wa kwanza wote walikuwa wamekwisha. Kwa hivyo Juda walipohesabiwa numbers first walikuwa 74,600. Hao 74,600 walikwisha. Sasa hao wamehesabiwa ni wapya wengine. Bwana asifiwe. Nao wanapohesabiwa tunaona ni 76,500. Ni wengi kuliko hata wale wa mbeleni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Juda wameongezeka. Wameongezeka namba yao. Na hebu tusikie Jacob alikuwa amesema nini kumhusu Juda. Turudi hapo Genesis, tusikie Jacob alisema nini kuhusu Juda. 8 to 12. Genesis 49, 8 to 12.
We Juda-rĩ, nĩ kũgathwo ũrĩgathagwo nĩ ariũ a thoguo, nakuo guoko gwaku gũgakinya o ngingo ya thũ ciaku ũcitorie biũ, nao ariũ a thoguo nĩmagakũinamagĩrĩra. Juda nĩ kĩana kĩa mũrũthi. We mũrũ wakwa, nĩwambatĩte ũkainũka ũhũnĩte kĩrĩa ũnyitĩte. Atĩrĩrĩ, einamirie agĩthuna ta mũrũthi, o na ta mũrũthi wa mũgoma, nũũ ũgakĩmwarahũra? Rũthanju rwa ũnene rũtikeherera harĩ Juda, o na kana rũthanju rũrĩa rũnyitagwo nĩ mũnene rume gatagatĩ ka magũrũ, o nginya rĩrĩa mũhorerania agoka, nake nĩwe ũgathĩkagĩrwo nĩ ndũrĩrĩ. Ndigiri yake akamĩohaga mũthabibũ-inĩ, o nayo njaũ yake ya ndigiri amĩohage mũthabibũ-inĩ ũrĩa mwega. Nguo ciake cia thĩinĩ-rĩ, agacithambagĩria ndibei-inĩ, o nacio nguo ciake cia igũrũ acithambagĩrie thakame-inĩ ya thabibũ. Maitho make magatunĩhagio nĩ ndibei, namo magego make merũhagio nĩ iria. Zebuloni agatũũra hũgũrũrũ-inĩ cia iria, naguo bũrũri wake ũgĩe hũgũrũrũ.
Ni Juda.
Sorry.
Tunasoma tu Juda kwanza. Kwa hivyo tunaona Juda, tunaona namba yao ni kubwa, ni wengi, wameongezeka. Kwa hivyo kuna vile Juda imebarikiwa, wamekuwa wengi. Kuongezeka ni baraka. Bwana apewe sifa. Kuwa wengi ni baraka. Na wingi wa Juda inaoneshana kuna vile wamebarikiwa. Na tukisoma vile baba yake Juda alikuwa amesema miaka iliyopita kumhusu Juda, Jacob, na Jacob ni mtumishi wa Mungu ambaye bado ndio jina lake lilibadilishwa akaitwa Israel. Yeye alikuwa ni mtoto wa ahadi na alinena maneno juu ya vijana wake wote. Na juu ya Yuda alisema, Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Juda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha? Na tunasikia maneno ambayo ilitoka kwa kinywa cha Balaam. Bwana asifiwe. Wakati Balaam alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu akanena kuhusu Israel. Bwana apewe sifa. Na this example ni the same example ambayo imetolewa na Jacob miaka iliyopita kuhusu Juda. Bwana apewe sifa. Kama simba aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha? Exactly what tulisikia Balaam akinena wakati Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Bwana asifiwe. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria katika miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo uongozi hautatoka Yuda. Bwana apewe sifa. Yaani itabakia Juda. There'll always be a king Juda. Bwana apewe sifa. Na itaendelea hivyo hata atakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii. Bwana apewe sifa. Na ndio Yesu. Bwana apewe sifa. Ambaye yani until then uongozi itabaki Juda. And this is Jacob anazungumza. And I'm sure unajua watumishi wa Mungu hata wakinena mara mingi tunaweza sema ni yao, but kuna ufunuo fulani Mungu hutia kwa mtu wake. Bwana asifiwe. Hata mtu wa Mungu anapozungumza wakati mwingine anaweza ongea ni kama anaongea, but kile anasema Inatimia. Bwana apewe sifa. Akasema mpaka atakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii, atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hakika Juda alikuwa ameinuka. Kumbuka ndani ya Juda bado ndio kutatokea, kwa kabila ya Juda bado ndio kutatokea Daudi mfalme. Bwana asifiwe. Na wafalme wengine watafuata wakiwa watoto wa Daudi. Na katika hiyo line bado ndio kutatokea Masihi Yesu Kristo ambaye anaitwa Simba wa Yuda. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
And hiyo example ya simba tunaona ikitumika mara mingi from Jacob through the Holy Spirit kwa mdomo ya Balaam, na bado itaendelea. Bwana apewe sifa. So it was already, ni kama ilikuweko bado, hata ikija kutimia it had already been, ilikuwa already imeshanenwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na huyu akawa amebarikiwa. Na hakika tunapofuata Juda tunaona Juda anaenda akiwa mkubwa mkubwa. Na hata kuna wakati Juda alitenganishwa na Israel na akasimama peke yake. Bwana asifiwe. Na bado akawa kabila kubwa. Bwana asifiwe. Hata kuna wakati walikuwa wanapigana na Israel bado akiwa kabila kubwa. Bwana asifiwe. Kuonyesha yale maneno ambayo ilikuwa imenenwa juu ya Juda ilitimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, turudi tuendelee. Turudi hapo Hesabu 26, sasa soma 23, 25. Isakari.
Ona ariũ a Isakaru o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ nĩ aya: nĩ mbarĩ ya Tola ĩrĩa yoimĩte Tola, na mbarĩ ya Puva ĩrĩa yoimĩte Puva, na mbarĩ ya Jasubu ĩrĩa yoimĩte Jasubu, o na mbarĩ ya Simeoni ĩrĩa yoimĩte Simeoni. Icio nĩcio mbarĩ cia Isakaru o ta ũrĩa arĩa maatarirwo thĩinĩ wao maiganaga, nao maarĩ 64,300.
Kwa hivyo Isakari na jamaa zao, acha nasoma tu idadi yao. Isakari na jamaa zao, tunaambiwa hizi ndizo jamaa za Isakari kama walivyohesabiwa 64,300. Kwa hivyo Isakari nao walikuwa 64,300. Hata nao idadi yao ilikuwa imeenda juu. Hata Isakari pia walikuwa wanaenda wakikua. Bwana asifiwe. Tuendelee, enda 26 to 27. Zabuloni.
Onao ariũ a Zebuluni o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ nĩ aya: nĩ mbarĩ ya Seredi ĩrĩa yoimĩte Seredi, na mbarĩ ya Eloni ĩrĩa yoimĩte Elioni, o na mbarĩ ya Ajareli ĩrĩa yoimĩte Jahaleli. Icio nĩcio mbarĩ cia Zebuluni o ta ũrĩa maatarirwo thĩinĩ wao maiganaga, na maarĩ 60,500.
Zabuloni naye tena ambaye pia alikuwa ni mtoto wa Lea. Nao pia tunaambiwa hizi ndizo jamaa za Wazebuloni kama walivyohesabiwa 60,500, 60,500 Zabuloni. Pia na wao tunaona ukuaji thabiti, hata nao wanaongezeka. So in as much as kuna makabila ambao wanaenda wakipungua, kuna makabila inaenda ikiongezeka. Bwana asifiwe. Hata kama watu wanasema tumepigwa na mambo imeharibika, but kuna wale wanainuka na kuna wale wanaenda chini. Bwana asifiwe.
Amen.
It's funny. Kwa hivyo tunaweza kaa hata tunaposema watu hata wanapoteta ni kubaya, ni kubaya, sio kwa watu wote. Bwana asifiwe. Kubaya ni kwa watu fulani, sio kila mtu. Usiimbe na wengine wakiimba. Because what God has for you, anaweza kuwa anataka kukubariki hata wakati wengine wanalia. So usiangalie economy na kusema vile inaharibika ndio wewe utaharibika. Ikiwa Mungu amesema utabarikiwa, hata kwa economy mbaya utainuka.
Amen.
Bwana apewe sifa. Sababu katika hii tunaona pigo imeshuka, wako jangwani, but Juda wana increase, wanakuwa wengi. Bwana asifiwe. Tunaona makabila mengine tena ingine inakuwa nyingi. And in the same environment bado tu tukijiita sisi wote ni wamoja, katika hiyo hiyo environment kuna wengine wanapunguka. Bwana asifiwe. Zaidi ya half wanaenda wakipunguka. Something is wrong, sababu tuko na wao, tuko pamoja, but wao wanapunguka na wengine tunasema tunainuka. Bwana apewe sifa.
Amen.
So Usiimbe na wengine wakiimba, sikia vile Mungu anasema kukuhusu. Bwana asifiwe. Akisema kabila la Wanjiru, ujue nini atasema that, but yes, simame na kile ameambiwa. Bwana asifiwe. Na ya mwingine the same what God says, sababu kile amesema hiyo ndio itatimia, sio vile President Putin akiwa Russia atasema. Asitete kule mkaanza kusema ati mikate imekuwa bei ghali sababu Russia imepiga Ukraine. Bwana asifiwe. Bwana anaweza katubariki hata wakipigana. Bwana asifiwe. Mandege inapita lakini bado tunabarikiwa. Bado tuko na mizabibu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusiangalie what is happening, let's listen to what God is saying. Sababu tunaona hapo ndio baraka. So if hawa vijana kweli walisikia vile baba yao alisema, kuna ule angeangalia aseme angalia inatimia. Bwana asifiwe. Angalia kile Roho alisema inafanyika. Bwana asifiwe. Haya, hebu tuendelee. Tuende sasa kabila ya Joseph 28 to 34.
Nao ariũ a Jusufu o ta ũrĩa marĩ, sorry. Nao ariũ a Jusufu o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ, nacio nĩcio mbarĩ cia Manase na Efiraimu, nĩo aya. Amanase-rĩ, nĩ mbarĩ ya Makiru, ĩrĩa yoimĩte Makiru, nake Makiru agĩciara Gileadi, nayo mbarĩ ya Gileadi nĩyo yoimĩte Gileadi ũcio. Nao ariũ a Gileadi nĩo aya, nĩ mbarĩ ya Aizeri ĩrĩa yoimĩte Iezeri, na mbarĩ ya Heleku ĩrĩa yoimĩte Heleku, na mbarĩ ya Isiraeli ĩrĩa yoimĩte Asirieli, na mbarĩ ya Semeku ĩrĩa yoimĩte Semeku, na mbarĩ ya Semida ĩrĩa yoimĩte Semida, o na mbarĩ ya Helefi ĩrĩa yoimĩte Heferi. Nake Zelofehadi mũrũ wa Heferi ndaarĩ na ariũ ake, no airĩtu atheri. Namo marĩĩtwa ma airĩtu acio a Zelofehadi nĩ Mahala na Noa na Hogila na Milika na Tiriza. Acio nĩo andũ a mbarĩ cia Manase, nao arĩa maatarirwo thĩinĩ wao maarĩ 52,700.
Kwa hivyo Manase nao walikuwa 52,700. Wameenda juu kutoka 32,000, Manase wame increase. Na hii Manase kumbuka ni chini ya kabila ya Joseph. Wameenda kutoka 32,000 wameenda mpaka 52. Hii ndio ongezeko kubwa zaidi hata kuliko wengine. Manase wameongezeka na njia kubwa zaidi. Haya, hebu soma Efraimu bado 35 to 37. Tunaposema for Ephraim, soma tu hapo from 37. Soma tu 37 peke yake. Sababu hapo pengine wanasoma kuhusu jamaa zake. Soma tu 37.
Ici nĩcio mbarĩ cia ariũ a Efiraimu o ta ũrĩa arĩa maatarirwo thĩinĩ wao maiganaga, nao maarĩ 32,500. Acio othe nĩo ariũ a Jusufu o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ.
Efraimu nao tunaona walikuwa 32,500. Kwa hivyo ni kama wameenda chini kutoka 40,000. Walikuwa 40,000, sasa wameenda 32,500. Kwa hivyo idadi yao ni kama imepunguka. Lakini alipokuwa anabariki Jacob alibariki Efraimu awe mkubwa kuliko Manase. Bwana asifiwe. Lakini hapa tunapoona idadi yao, tunaona Manase ni wengi kuliko Efraimu. Bwana asifiwe. Manase ni wengi kuliko Efraim, lakini kutoka kwa kinywa cha Jacob, Ephraim ndiye alibarikiwa awe mkubwa kuliko Manase. Ephraim ndiye alikuwa the second born. Bwana asifiwe. Lakini tunaposoma hapa tunaona Efraimu wako chini. Na tunapoangalia tunaweza sema labda Jacob alikosea mmoja. Bwana asifiwe. Kwa wengine ilitimia. But tunapoendelea kusoma Biblia tutapata ya kwamba baada ya Musa, sababu hapa Musa ako karibu kufika mwisho. Bwana asifiwe. Musa anapofika mwisho atamchukua Joshua amsimamishe. Bwana asifiwe. Naye Joshua sasa awe ndio kiongozi wa Israel. Joshua ambaye ni Efraimu. Bwana asifiwe. Which means Ephraim ndio anaenda kuongoza Israel after Moses. Bwana apewe sifa. Yaani baba yao hakuongea makosa. Bwana asifiwe.
Uongozi ni kama sasa imeenda kwa Efraimu, sababu wao ndio wataongoza. In the next few chapters tunaposoma Musa anapoinua Joshua. Bwana asifiwe. Joshua alikuwa ni wa kutoka kabila ya Ephraim. Na Caleb alikuwa wa kabila gani? Caleb alikuwa amebarikiwa. Bwana asifiwe. Alikuwa wa kabila gani? Which is the most popular? Judah. Very good. Ni wa kabila ya Juda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ni kama kule tu baraka ilirushwa, kuna mambo inachipuka kule ambao bado ni ya kubarikiwa. Bwana asifiwe. Na ule ambaye alisemekana hatawahi kuwa kabila kubwa, Zimri anazaliwa kule, anawapeleka kwa dhambi. Yule ambaye alisemekana hatawahi kuwa mkubwa, Dathan anazaliwa huko. Anaenda na wanainukia Mungu. Bwana asifiwe. Kabila inazidi kupigwa. Bwana asifiwe. Ni kama the wrong characters wanaenda wakizaliwa kule, hakukuwa na baraka. So tunaona kwamba akawa Efraimu ambaye ni wa kabila, I mean, Joshua ambaye ni wa kabila wa Ephraim ndio bado watakuja kuongoza. So in as much as tunaona namba imeenda chini, but still Ephraim wanainuliwa. Bwana asifiwe. Wanainuka na wanakuwa wao ndio sasa wanaongoza. Hebu tuendelee. Soma 39 to 41. Kabila ya Benjamin, katika kabila ya Benjamin, soma to 41.
Acio nĩo ariũ a Benjamini o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ, nao arĩa maatarirwo thĩinĩ wao maarĩ 45,600.
Amen. Benjamin nao tunaona wanatoka kutoka 35,000 mpaka 45,000. Sasa wameinuka. Pia nao wanaenda wakiongezeka kwa nguvu, sababu hata Benjamin walikuwa wamenenewa. Hebu angalia hapo katika Mwanzo 49 hapo 27.
Benjamini atariĩ ta njũũi iria itinanganagia. Ihinda rĩa rũcinĩ nĩ kũrĩa akarĩa kĩrĩa anyitĩte, ningĩ hwaĩ-inĩ agayanie kĩrĩa atahĩte.
Benjamin ni mbwa mwitu mwenye kuraruararua, asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo pia yeye hakuwa kidogo. Na hapa tunaona kabila ya Benjamin ikiendelea kuongezeka kwa nguvu. Haya, tuendelee. Katika kabila ya Dan tusomee tena hapo 43, I mean 4, yeah, 43. Hii sasa ni kabila ya Dan. Wanasema Washamu, lakini endelea tu hiyo kabila ya Dan. Ni katika hizo jamaa zake.
Na rĩrĩ, mbarĩ ciothe cia Shuhamu o ta ũrĩa arĩa maatarirwo thĩinĩ wao maiganaga-rĩ, andũ acio maarĩ 64,400.
Kwa hivyo hata Dan na wao tunaona idadi yao imeenda juu kutoka 62,000 wameenda 64,000. Haya, tuendelee.
Icio nĩcio mbarĩ cia ariũ a Shemari o ta ũrĩa
Endelea sasa, soma kwa Asheri.
O nao ariũ a Asheri o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ nĩ aya: nĩ mbarĩ ya
Soma 47 kwa Asheri.
47. Ici nĩcio mbarĩ cia ariũ a Asheri o ta ũrĩa arĩa maatarirwo thĩinĩ wao maiganaga, nao maarĩ 53,400.
Kwa hivyo na wao pia idadi yao imetoka kutoka 53,000 numbers 1 tulihesabu walikuwa 53, sasa pia wao wameshuka kidogo mpaka 45. Hawa ni sorry, Waasheri walitoka from wame increase kutoka 41,000 sasa wamefika 53,000. Hawa ni wana wa Asheri. Haya, Naftali.
Acio nĩo mbarĩ cia Nafitali o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ, nao arĩa maatarirwo thĩinĩ wao maarĩ 45,400.
Naftali nao wamepunguka kidogo kutoka 53,000 wameenda 45,000. Aha. Tuendelee.
Sasa tusikie idadi yao yote. Soma 51.
Acio othe nĩo matarirwo thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli, nao maarĩ 601,730.
Kwa hivyo tunaona Israeli nzima walipohesabiwa walikuwa 601,730. Na mbeleni walipohesabiwa walikuwa 603,000. Kwa hivyo hata kama kuna upungufu, ni upungufu kidogo sana, lakini wote almost wanabaki the same. Lakini kuna kabila zimeenda chini, zingine nazo zikawa za kuinuka. Kwa hivyo Mungu bado anahifadhi Israel hata wanapokuwa jangwani, hata mapigo inaposhuka, lakini bado anawahifadhi sababu ni watu wake. Bwana asifiwe. Haya, tuende sasa hapo 52. Soma 52 mpaka 56.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, acio nĩo makagayanio bũrũri ũrĩa megũthiĩ ũtuĩke igai rĩao, o ta ũrĩa marĩĩtwa mao maigana magĩtarwo. Andũ arĩa maingĩha-rĩ, ũkĩmahe igai inenanene, nao arĩa manyiha ũkamahe igai inyinyinyi. Mũhĩrĩga o wothe ũheo igai rĩaguo o ta ũrĩa andũ aguo arĩa matarirwo maiganaga. No rĩrĩ, ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo, bũrũri ũcio ũkagayanio na ũhoro wa gũcuka mĩtĩ, nao makagwata igai rĩao o ta ũrĩa marĩĩtwa ma mĩhĩrĩga ya maithe mao matariĩ.
Ati kisha Bwana akanena na Musa. Sasa wamehesabiwa na tumeona wale wamepunguka, wale wamekuwa wengi. Na Bwana akanena na Musa na kumwambia, watu hawa watagawanyika nchi hiyo iwe urithi wao. Watakapopatiwa hiyo nchi, watagawana hiyo nchi iwe urithi wao. Vile vile kama hesabu ya majina yao ilivyo. Hao waliozidi hesabu utawapa urithi zaidi, na hao waliopunguka hesabu yao utawapa urithi kama upungufu wao. Kila mtu kama mtu wake walivyohesabiwa ndivyo atakavyopewa urithi wake. Bwana asifiwe. Wamehesabiwa ndio tunasema wale ni wengi, wale ni wachache. But kile Bwana anataka sasa ni aje? Hiyo namba vile zimepeanwa. Ati Juda ni wengi, Simeoni ni wachache, hawa wengine ni wengi. Hivyo watakapokuwa wanarithi nchi iwe kulingana na hizo numbers. Bwana asifiwe. Wale ambao ni wengi wapewe nchi kubwa. Bwana asifiwe. Wale ambao ni wachache wapewe kidogo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Juda ikichukua Kiambu nzima, Simeoni ichukue Ruaka. Bwana asifiwe. Na wasitete. Na kwa hivyo tunaona hata namba zao vile zinapunguka. Kwa hivyo hizi namba inalingana na baraka ile watapewa. Kwa hivyo kile watapatiwa itategemea nambari yao. Bwana asifiwe. Wale wamekaa vizuri, wale wamebarikiwa, tunaona vile wameenda wakiongezeka, hiyo pia ndio baraka yao itafika vile. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale wengi wanarithi nyingi, wale wachache watarithi kidogo. Kwa hivyo najua hata Simeoni labda wangeanza kusema, kumbuka Simeoni walipohesabiwa katika kitabu cha Numbers First walikuwa about 50,000. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama wakati huo ndio wangekuwa wanagawiwa, wangepata land kubwa. Lakini dhambi ilipoingia na wakatenda ile dhambi walitenda na namba yao ikapunguka mpaka 22, sasa watahesabiwa kulingana, watapewa kulingana na 22,000. Bwana asifiwe. Watapewa nchi kidogo. Na ni mbaya sababu wao walipewa nchi kwanza ndani ya Juda. Bwana apewe sifa. Sababu hawakuwa wengi. Nao Juda walipewa nchi kubwa mpaka wakasema hata ni kama hawana haja na hiyo yote, ni kubwa mpaka wanapea. Yaani Simeon wakapatiwa huko. Wao walibarikiwa zaidi. Bwana asifiwe. Alafu inasemekana lakini nchi itagawanywa kwa kura. Umeisema kwa kuweka kushuka ke.
Gũcuka mĩtĩ.
Gosuka mete. Bwana apewe sifa. Lakini nchi itagawanywa kwa kura, lots, kwa majina ya kabila za baba zao ndivyo watakavyopata urithi. Kama kura itakavyokuwa ndivyo urithi wao utakavyogawanywa kati yao, hao wengi na hao wachache. But hata kama nyinyi wengi mtapewa nchi kubwa na wale wadogo wapewe nchi kidogo, lakini where to go ni kama kusemaje? Unajua kuna wengine wanaweza sema sisi tupatie pale karibu na bahari. Bwana asifiwe. Wengine waseme sisi tupatie pale kwa mlima. Wengine waseme sisi tupatie pale katika nchi tambarare. But Hamtapewa sio majina yenu itafanya mpewe mahali fulani ama mahali fulani. Kura ndiyo itafanywa, kisha baada ya hiyo kura kufanywa, sasa iamuliwe fulani, nyinyi mmeamua mtaenda karibu na bahari, fulani nyinyi mtaenda mlimani. Bwana asifiwe. So eneo ile mtapewa, whether wewe utasema kama ni Kiambu inagawanywa, whether wewe utakuja Ruaka ama utaenda Gachie ama utaenda wapi, hiyo sasa ni kura itafanywa ndio ijulikane hii kabila itaenda pale ama itabaki hapa. Bwana asifiwe. Kumbuka katika kitabu cha Proverbs inasema kwamba ni Mungu ndio huongoza hiyo kura. Bwana asifiwe. You can cast the lots, lakini Mungu ndiye atadecide. Bwana apewe sifa. So which means where to go ni Mungu atadecide nyinyi mtakuwa wapi. Bwana asifiwe. Sababu mkisema ni kura sasa sio ati ni bahati, ni Bwana ndio hapo hapo ndiye ataongoza. Yeye ndiye yani ikifanywa kura iwe nyinyi nimewapatia pale, nyinyi ni wa pale, nyinyi ni wa pale. Bwana asifiwe. So where to go sio ukubwa wa kabila, but ni kura ambayo katika Proverbs 16:33 unaweza enda usome, inasema hata ukicast Bwana ndiye atadecide. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapo mahali mtaenda ni Mungu atadecide. Itagawanywa kwa kura na kwa majina ya kabila za baba zao, ndivyo watakavyopata kurithi. Kama kura itakavyokuwa, ndivyo urithi wao utakavyogawanywa kati yao, hao wengi na hao wachache. Hebu soma 57 mpaka 62.
O ta ũrĩa ũhoro wa gũcuka mĩtĩ ũtariĩ-rĩ, ũguo noguo igai rĩao rĩkagayanio harĩ arĩa aingĩ o na harĩ arĩa anyinyi. Nao aya nĩo arĩa maatarirwo a mbarĩ cia Lawii, o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ: nĩ mbarĩ ya Gerishoni ĩrĩa yoimĩte Gerishoni,
Amen. Kwa Walawi, okay, soma tu. Endelea tu.
na mbarĩ ya Kohathu ĩrĩa yoimĩte Kohathu, na mbarĩ ya Merari ĩrĩa yoimĩte Merari. Ningĩ aya nĩo andũ a mbarĩ cia Lawii: nĩ mbarĩ ya Libini, na mbarĩ ya Hebironi, na mbarĩ ya Hamali, na mbarĩ ya Amusi, o na mbarĩ ya Kora. Nake Kohathu aciarire Amuramu, nake mũka wa Amuramu etagwo Jokebedi, mwarĩ wa Lawii, waciarirwo nĩ Lawii kũu Misiri. Nake agĩgĩciarĩra Amuramu Harũni na Musa, o na Miriamu mwarĩ wa nyina nao. Nake Harũni agĩciara Nadabu na Abihu na Eleazaru o na Ithamaru. Nao Nadabu na Abihu magĩgĩkua hĩndĩ ĩrĩa matwarire mwaki wa handũ hangĩ mbere ya Jehova. Nao arĩa matarirwo thĩinĩ wao nĩ arũme othe arĩa makinyĩtie mweri ũmwe na magakĩria hau, nao maarĩ 23,000, nĩgũkorwo Alawii matianinanirio na ciana cia Isiraeli, nĩ matiataranĩirio na ciana cia Isiraeli nĩ ũndũ matiaheirwo igai rĩa ithaka thĩinĩ wa ciana iria ingĩ cia Isiraeli.
Amen. Sasa hawa wanahesabiwa katika Walawi ni hawa. Tunaona jamaa zao wakinenwa pale, jamaa wa Walawi, na ndaanzia tu hapo 59, sorry, hapo nianzie hapo 58. Hizi ndizo jamaa za Lawi, jamaa ya Walibni na jamaa za Wahebroni na jamaa za Wamala, jamaa ya Wamushi, jamaa ya Wakora. Na Kohathi alimzaa Amram, na jina la mke wa Amram aliitwa Yokebed binti ya Lawi, ambaye alizaliwa kwake Lawi huko Misri. Na huyo Yokebed akamzalia Amram Harun, Musa na Miriam mbulawe. Tena kwake Haruni walizaliwa hawa: Nadab, Abihu na Eliezari na Ithamari. Kumbuka Eliezari sasa ndio kuhani mkuu. Tena Nadab na Abihu wakafa. Tulisoma kuhusu kifo cha hao waliposogeza moto ya kigeni mbele za Bwana. Na hao waliohesabiwa kwao walikuwa 23,000, 23,000, kila mwanamume tangu huyo aliyepata umri wa mwezi mmoja na zaidi. Kwa kuwa hawakuhesabiwa katika wana wa Israeli, kwa sababu hawakupewa urithi katika wana wa Israeli. Walawi hawakupewa urithi katika wana wa Israeli. Kwa nini? Walawi hawakuwa waende wapigane, kwa hivyo hawakuhesabiwa na hao wengine.
Walawi tena hawakuwa wanapewa urithi, hawakuwa wanapewa shamba. Kwa hivyo na wao hawakuhesabiwa na ndugu zake. Wao walikuwa, urithi wao ulikuwa ni Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nao kumbuka, Walawi walilaaniwa wakati Simeoni alilaaniwa. Kumbuka alilaaniwa yeye na ndugu yake Lawi. Akaambiwa kwamba hata watatawanyika. Bwana asifiwe. Na hakika Walawi tunaona hawakukaa kama kabila moja, waliingiana na Israel, walitawanyika kule Israel. Bwana apewe sifa. But hawa Walawi ndio wakati Musa alishuka kwa mlima akapata watu wanaabudu ile golden calf. Na wakati huo Musa akasema, whoever is on the Lord's side, yule kwa upande wa Mungu na aje kwangu. Bwana asifiwe. Walawi ndio walikuja kwa Musa na wakaambiwa wachukue kila mtu upanga na waende wamalize Waisraeli. Bwana asifiwe. Na tena Walawi, na hiyo ni katika Exodus 32 hapo 26. Wakati waliambiwa hivyo. Na katika Exodus 32 hapo 29 hapo wakaambiwa leo you have been ordained kwa ajili ya utumishi wa Bwana. Na hapo wakapata sasa kufanywa wawe watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. From that act, wakati huo ndio ni kama wao wakachukuliwa sasa in the service ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ingawaji walitawanyika, but still baraka yao ilikuwa afadhali kuliko ya Simeon. Bwana asifiwe. Sababu wao walipewa kazi muhimu sana, na ndio hao tunaona mpaka wakati huu wa Musa, wao ndio wamepatiwa kazi hata katika hema ya kukutania. Hao ndio wamepewa kazi hata katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wao ndio watu wanafanya kazi ya kutoa sadaka na mambo kama hayo. Kwa hivyo Walawi hawakuwa kama Simeoni. Wao sababu walienda pale upande wa Musa, kuna baraka iliwashukia pale. Bwana asifiwe. Sababu hawakusimama na ndugu zao Israel wakati Musa alisema nani yuko upande wa Mungu njoo kwangu. Bwana asifiwe. Wao walijitokeza pale. It's just hatuwezi soma sababu ya masaa, but it's at Exodus 32:29 utasoma from 26 mpaka hapo 29 utasoma kuhusu vile ilifanyika. Bwana asifiwe. Lakini katika Deuteronomy 10:9 waliambiwa Walawi kwamba urithi wao sio shamba, urithi wao ni Mungu. Bwana asifiwe. Nyinyi kile mmerithi ni Mungu mwenyewe. God is your inheritance. Bwana asifiwe. Which was actually ni kitu kikubwa sana. Walawi kusema kweli mahali waliwekwa ni mahali pa juu zaidi. Hebu sasa soma 63 mpaka 65, malizia.
Acio nĩo maatarirwo nĩ Musa na Eleazaru mũthĩnjĩri-Ngai, o acio maatarĩire ciana cia Isiraeli kũu werũ-inĩ wa Moabi hũgũrũrũ-inĩ cia Jorodani, o kũu Jeriko. No rĩrĩ, thĩinĩ wa andũ acio othe hatiarĩ mũndũ o na ũmwe wao watarĩtwo nĩ Musa na Harũni mũthĩnjĩri-Ngai rĩrĩa maatarĩire ciana cia Isiraeli tene werũ-inĩ wa Sinai. Nĩgũkorwo Jehova ha ũhoro wao nĩoigĩte atĩrĩ, ti-itherũ no mũhaka makuĩre werũ-inĩ, na hatirĩ mũndũ o na ũmwe wao watigarire, tiga o Kalebu na Jefune o na Joshua wa Nuni.
Ati hao ndio waliohesabiwa na Musa na Eleazari kuhani, ambao walihesabu wana wa Israeli katika nchi tambarare ya Moabu, karibu na Yordani hapo Jericho. Lakini katika watu hao hapakuwa na mtu hata mmoja wa wale waliohesabiwa na Musa na Aaron kuhani, waliohesabu wana wa Israeli katika bara ya Sinai. Pale Sinai wale walihesabiwa tuliposoma pale mbeleni, none of them wale walihesabiwa pale wako saa hizi. Bwana asifiwe. Hii hesabu haiinclude wale walikuwa, sababu hao already miaka 40 ilikuwa wamemalizika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna mmoja wao alikuwa amebaki. Hawa ni watu fresh, kwa kuwa Bwana alisema juu yao, hapana budi watakufa nyikani. Ndipo hapakusalia mtu mmoja miongoni mwao, isipokuwa kutoka kwa wale walihesabiwa mbeleni. The only ones walikuwa wamebaki ni Caleb mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nun. Bwana asifiwe. Wapelelezi wawili ambao walikuwa waaminifu, wao tu ndio walikuwa wamebaki. Bwana apewe sifa. Lakini hiyo census ya kwanza, hao wengine wote walikuwa wameshakufa. Sasa kuna kizazi kingine kipya. Hii jeshi ambayo imehesabiwa ni jeshi mpya, ni watu ambao sasa ni wapya, watu ambao wako tayari kusonga mbele, kuvuka Jordani Kwenda na kuchukua kile Mungu amewapatia. Wako tayari kutii Mungu. Bwana asifiwe. Kuamini kile chote Mungu anawaambia. Bwana asifiwe. Wao sasa ndio wanaenda washinde. Bwana asifiwe. Waende na wapokee ushindi wao. Hii ndio hiyo jeshi imebaki ambao wamehesabiwa dakika hii, na kati yao hawana contamination ya wale wa mbeleni ambao hawaamini. Hawa sasa ni watu wapya. Bwana asifiwe. Ready to go and fight and take over kile Mungu amewabariki nacho. Bwana apewe sifa. Which is a great thing, sababu sasa hakuna kati yao wale hawaamini, wote wako na the same goal. Ndio tunavuka Jordan, tunaenda kuchukua kile Mungu ametupatia. Bwana asifiwe. Hata Musa hatavuka Jordan na wao, Musa atabaki nyuma. Joshua ndiye atachukulia uongozi, ambaye ni mtu wa kutoka kabila ya Efraimu, na atawaongoza Israel waende vitani, waende kushinda. Bwana asifiwe. Na tunaona vile numbers zina affect kabila. Bwana asifiwe. Na nilisikia hata kuna mahali tulikuwa vile Wakikuyu wameondokea Mungu siku hizi. Bwana asifiwe. Na wameanza kufuata miungu ya zamani bila kurealize ya kwamba sababu yao kugrow vile wamegrow ilikuwa sababu walipoletewa Ukristiano walishika wa kwanza. Bwana asifiwe. Na walikaa wakiwa Wakristo na wakaenda wakibarikiwa, hata sio masomo iliwabarikisha. Bwana asifiwe. The fact that walikuwa wacha Mungu imefanya wabarikiwe na wainuke zaidi. But sasa imefika mahali wanaondokea Mungu, wanaanza kufuata miungu. Bwana apewe sifa. What happens? Kama Simeoni, kabila inaanza kushrink. Bwana asifiwe. Let's realize ni Mungu ameuinua kabila. Ni Mungu ndio huwaongezea. Yeye ndio hufanya wawe wengi. Yeye ndio utajirisha. Anafanya wawe na favor kwa dunia. Bwana asifiwe. Bila yeye, just like Simeon, kabila ushrink. Inabaki watu wanakuja kuuliza, hawa ndio wale walikuwa zamani. Yaani walikuwa ui, hata kura hakuna. Hata mtu hawezi kuja kutafuta kura pale. Hakuna watu wamebaki. Waliangalishwa mlima wakaisha wote. Bwana asifiwe. Walidanganywa wakaondokea njia za Mungu. Bwana asifiwe. Angalia Juda, wameshika njia za Mungu. Yaani bado wako pale ndani. Ndani yao ukiangalia viongozi Juda ni akina Caleb. Bwana apewe sifa. Hao ndio wako Juda, watu ambao wamesimama na promises za Mungu. Anaona kabila ina flourish, inakuwa kubwa, inabarikiwa. Usiseme ni masomo. Bwana asifiwe. I'm sure kuna watu walikuwa wamesoma zaidi ya Kenyatta, lakini yeye ndiye akapata uongozi. Bwana asifiwe. Sio masomo, kuna favor fulani Mungu huweka na yeye ndio huinua kabila. Bwana asifiwe. Wakati mmebadilika, mmeanza kuangalia milima, hiyo ni kupunguka. Namba zinaenda zikishrink. Bwana asifiwe. Mnapata mlikuwa hii, lakini tukifanya sensa nyingine wamepunguka. Tunaweza kusema walikuwa zamani, siku hizi hawako. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, geukieni Mungu, na yeye ndio ubariki. Yeye ndio hupatia watu favor ya ajabu, na anainua na anatajirisha. Bwana asifiwe. Utajiri mkubwa alimwaga juu ya watu ambao waliogopa. Because hizi hata tukihesabu huka watu vile usema mababu mababu. Mimi nikikumbuka babu wote ni wokovu. Hata nikikumbuka nyanya wote ni wokovu. Nakumbuka tukikaa mezani tukiomba muda mrefu sana ndio tukule. Kabla hata ya kutoka, ati sasa ndio muende nyumbani. Hii ombi ndio siku hizo the first time kuisikia kwamba tuweka dereva, tuweka mashuma maga alike. Hiyo nikiwa mdogo, hiyo sasa mimi nikiamua nikumbuke babu, nakumbuka Wakristo. Sikumbuki watu wameangalia mlima. And for that reason baraka zikashuka katika nchi. Bwana asifiwe. For that reason the country was blessed, sababu mababu zetu wengi walikuwa wanaogopa Mungu. Wale tunaongea kuhusu sidhani hata kuna mtu ashaiwaona. Bwana asifiwe. So hebu tuamke wana wa Mungu na tuanze kufuata ile njia itabarikisha kabila, sio ile inavunja kabila. Na sio tu Kikuyu peke yake, kabila zingine zote represented. Bwana asifiwe. Watu washike Mungu, waondokee mambo ya tradition, na hakika tutaona Mungu akiinua Kenya nzima kwa jumla. Tafika hapo kwa leo na Bwana awabariki.